Yes, ebana ni time nyingine tena na kubrace kwa exclusive interview na kutanisha na mshikaji wako hapa wa nguvu kabisa siku zote. Umekuwa ukipenda kumsikiliza. Guess what? Na kusogezea mahojiano na Mr. Pimbi, mzee wa fakti, mzee wa busara. Tuko naye hapa tunapiga naye story. Of course ukikutana na Mr. Pimbi unajua ni kitu gani ambacho kinaenda kuzungumzwa hapo. Ni madini, ni design fulani hivi tunaingia mgodini na tunakutolea madini ambayo yako pure kabisa, ameshapitishwa kwenye moto. Kwa kazi yako wewe ni kuyasikiliza na kujipakulia minyama. Niko na Mr. Pimbi. Mama vipi mzee wangu?
Mungu anasaidia, alhamdulillah.
Kwema.
Kwema.
Naona hivi sasa Konde Gang baada ya majonzi kidogo ya kutemwa na Posh Queen, saizi Fly imerejea. Harmonize anakuambia kwamba design fulani hivi kama Ibraah amefunguliwa. Tunaona ngoma kali ambazo Ibraah amekuwa akitoa, lakini pia amekuwa akishirikishwa. So Ibraah anafanya vizuri. Tuanzie hapo kwenye kauli ya Harmonize. Ibraah design fulani amefunguliwa. Kwani kuna sehemu ambayo Ibraah alifungiwa?
Kwanza kabla hata sijaongea, awali ya yote nitumie fursa hii kuwapa pole ndugu na jamaa ambao wamefiwa na Grace Mapunda. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba mashabiki wale wanaofuatilia tamthilia ya Huba na mashabiki ambao wanamfuatilia Grace Mapunda kwa ujumla na Watanzania na ulimwengu kwa ujumla, tuweze kumuombea marehemu Grace Mapunda, Mwenyezi Mungu aweze kumpunguzia adhabu za kaburi na ailaze roho ya marehemu pema peponi.
Naona hiyo ni sala fulani hivi ambayo inaendana kama na dua. Of course mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia Huba, of course wako bado kwenye majonzi, so itakuwa ni namna mzuri ambayo pia umetumia kuwagusa. So turudi kwenye mada yetu. Harmonize design fulani hivi amesema kama Ibraah saizi yuko huru, design fulani kama Ibraah amefunguliwa. Hii kauli inamaanisha kwamba ukitafsiri kwa upande mwingine kwamba Ibraah kuna namna fulani hivi alifungiwa, labda kuna mipaka fulani alikuwa anazuiwa asifanye hiki asifanye hiki. Tuanzie hapa, ni vitu gani ambavyo Ibraah alifungiwa mpaka saizi Harmonize anatumia kauli kwamba Ibraah amefunguliwa?
Management yoyote inayomiliki msanii huwa ina desturi ya kumwekea vizingiti msanii. Nikisema vizingiti maana yake ni masharti, kwamba hiki usifanye, hiki fanya, hiki fanya, utoaji wako wa wimbo utakuwa ni huu na huu na huu, haupaswi kukiuka. Kwa hiyo nadhani Harmonize amekuwa ni mtu mwenye hekima sana. Ameona kuendelea kumwekea yale masharti Ibraah haitamsaidia. Na ameona huenda kuna muda labda alimwachia huru. Baada ya kumwachia huru akamwona Ibraah anafanya vizuri. Na akaona kasi ya Ibraah imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo baada ya kuona kile kitu akaamua sasa kumfungulia minyororo. Maana yake ni kutoa yale masharti yote na kumwacha huru Ibraah aweze kufanya muziki au atengeneze muziki. Kitu ambacho kiukweli tunaona kimemsaidia sana. Kwa hivyo hili ni funzo kwa wale wote ambao wana record label, wanamiliki wasanii. Sometimes wasanii wanashindwa kufanya vizuri ni kwa sababu wana minyororo, wamewekewa minyororo mizito, wamewekewa masharti mazito. Kwa hiyo ndio maana unakuta wasanii wanashindwa kufanya vizuri. Na mfano mzuri tumeona Ibraah baada ya Harmonize kufungua minyororo au kufungua pingu, tayari Ibraah tunamuona amekuwa mkubwa sasa. Huwezi ukataja wasanii wanaofanya vizuri 2024 ukaacha kumtaja Ibraah. Amekuwa kwenye mimi naweza kusema A list. Amekuwa kwenye A list, sio tena mwanamuziki wa kawaida kama ilivyokuwa awali. Sasa hivi anaingia kwenye list ya wanamuziki wakubwa na wanamuziki ambao wanafanya vizuri.
Na moja ya caption ambayo Harmonize alikuwa ameiweka kule Insta story, so alizungumza kwamba hivi ni vitu ambavyo amejifunza sehemu fulani, lakini ni vitu ambavyo alikuwa hana ufahamu navyo, kwa hiyo alikuwa anafanya kwa kujaribu, na huruma ya mashabiki ndio ambao imewafikisha pale. Design fulani hivi ya Harmonize anakiri kwamba masuala ya management ama masuala ya kumanage mtu ni masuala ambayo hakuzaliwa nayo, amejifunza baada ya kuona sehemu fulani na yeye akajaribu, lakini pia huruma za mashabiki na support love ndio imewafikisha pale. Kwa hiyo Harmonize anakiri kabisa kwamba kuna makosa fulani ambayo alikuwa anayafanya kwa Ibraah ni kwa sababu alikuwa hana uzoefu na iko kitu. So far watu wakitafsiri wanaona kama kwamba Harmonize anataka amtoe design fulani hivi Ibraah kwenye Konde Gang, kwamba sasa dogo nenda sehemu ambao watu wanaweza kukusimamia vizuri.
Hapana.
Si yani
Kama umetabasamu hapo.
nimetabasamu kwa swali lako kwamba Harmonize anataka kumtoa Ibraah Konde Gang. Hapana, haiwezekani. Ya Harmonize alichokigundua ni kwamba unajua yeye amezaliwa pale WCB. Nikisema amezaliwa maana sio kwamba amezaliwa, namaanisha muziki wake umezaliwa pale WCB, umetengeneza akiwa pale WCB. Kwa hiyo miongozo mingi sana ameikuta pale WCB akaondoka nayo. Ipo ambayo pia ameboresha. Kipo kitu ambacho huenda Diamond Platnumz alikuwa anakifanya kitu cha ziada mbali na ile miongozo aliyoiweka, ikapelekea kusaidia hawa wanamuziki wa WCB kufanya vizuri. Huenda yeye hajakitekeleza hicho, ama huenda hajakigundua, au huenda kuna siri ambayo behind the scene kuna mbinu za Diamond alikuwa anazitumia kwa ajili ya kuwakuza wanamuziki wake. Mbinu hizo labda hajawaambia vijana wake, na sio dhambi, ni kawaida, huwezi kumwambia mbinu za kumkuza mtu. Kwa hiyo huenda Harmonize hazijui hizo. Kwa hiyo kama ameona kumfungulia minyororo ama kumwacha huru Ibraah afanye mziki ni njia ambayo inaweza ikamsaidia Ibraah, ni sahihi, lakini haimaanishi kwamba anamfukuza Konde Gang au anatoka Konde Gang. Hapana, nimekuachia huru kutoka katika yale masharti kwamba ukitoa nyimbo lazima nikague, utatoa wimbo mmoja kwa miezi mitatu hivi.
Ama collab zikitaka zije hapa lazima watu walipe milioni 30 vitu kama hivyo, ongee na management, mlolongo unakuwa mkubwa sana.
Kuongea na management ni kitu cha kawaida, lakini hayo mambo ya kulipa sio milioni 30, sio hivi sio hivi, hayo ni mambo ambayo yanarudisha sana wanamuziki kwenye lebo, kwa sababu hizi kolabo nazo pia zinasaidia msanii kwenda. Imagine, angalia kolabo alizozifanya hivi karibuni, zote zimefanya vizuri, zote. Kolabo hii ya juzi, kuna nyingine before that, kuna nyingine before, ana kolabo almost 3 4 Ibraah, ambazo pia hizi kolabo zote zimefanya vizuri. Ana Kontawa, ana Dayo, ana Whozu, na Billnass, ana hii ya Kariakoo. Umeona almost kolabo 4 na zote zimekuwa fantastic, zimekuwa ni kubwa. Kwa hiyo kumbe angeendelea kuwekewa vizingiti, huenda huu ubora ambao tunauona saizi tusingeuona. Kwa hiyo sio kwamba Harmonize amemfukuza Ibraah kama watu ambavyo wanafikiria, ikiwemo pamoja na wewe, hajafukuzwa Konde Gang, ila isipokuwa Harmonize amegundua nikimwachia huru, nikimfungulia minyororo Ibraah akawa huru kuzunguka kutafuta kolabo, kolabo zikija akaangalia hii ni kolabo nzuri itaweza kunisogeza nifanye. Uhuru huo umemfanya Ibraah kufanya vizuri.
Okay. Sawa. Waswahili wanakuambia kwamba ukiona mzazi ameacha kumchunga chunga sana mwanae na kumpa uhuru fulani, ujue kwamba anataka mwanae ajifunze ya nje ya dunia tofauti na nyumbani kwake, kwamba sasa hii ni dalili kwamba wewe unatakiwa uondoke nyumbani, kwamba ukiondoka nyumbani haya ndio utaenda kukutana nayo huko nje. Ndio maana nakupa uhuru uone kwamba nje utaenda kukutana na kitu gani. So far Harmonize anafanya kitu kama hicho hapo. Ameanza kumwachia Ibraah sasa kutoka kwenye wigo kwamba sasa utakwenda huko nje utakutana na kitu fulani na kitu fulani. Huenda ni dalili hizi sasa za Harmonize kumfungulia mlango Ibraah, Ibraah achoropoke cha au independent artist.
Hapana, Harmonize anamfundisha maisha Ibraah. Unajua Ibraah alikuwa kama broiler. Ibraah alikuwa kama kifaranga. Nikisema kama kifaranga au broiler, maana yake hakipigi hatua nyingi, ni hatua chache, kiko pale pale, chakula kizuri nini, maisha safi. Lakini Harmonize amegundua kwamba sitamjenga maisha yake huyu nikiendelea kumfanya kama kifaranga, kwamba mimi nikatafuta chakula nilete yale. Kagundua nikiendelea kumfanya kama broiler huyu hawezi kukua. Nikimwacha huru awe kama kuku wa kienyeji, atayajua maisha, atajua njia zote, atajua muziki, atajua fitina za muziki, atajua chocho za kupita, atatengeneza connection zake mwenyewe, kitu ambacho ndo kitu ambacho kinahitajika. Mfano mzuri, sisi tumekuwa katika umri wetu, wakati tunakuwa wadogo wadogo, tulikuwa tuna watu ambao ni watoto wa kishua. Wakati sisi tunahangaika, tunapita huku na huku, tunauza mitumba huku tukiwa tunasoma, na mambo yakawa ni mengi mitaani, ekaeka kibao. Kuna watoto wa kishua wao walikuwa wamefungiwa ndani. Leo hii wale watoto wa kishua wazazi wao hawapo. Kila wanachokifanya katika maisha yao wanafeli. Ni kwa nini wanafeli? Ni kwa sababu hawakupractice, Hawajayazoea hayo maisha ya kuhaso, ya kupambana. Hey, kupata afu unakosa, afu unapambana upate tena, unakosa afu unapambana tena upate. Hayo ni maisha ya mtaani yetu sisi watoto tuliolelewa mtaani ndio tunayajua hayo maisha. Kufeli na kuanguka kupo, lakini watoto akishua hayo hawayajui. Akifeli tu mara moja basi kaharibika kisaikolojia. Kwa Harmonize anamtengeneza Ibraah wa kesho. Harmonize anamtengeneza Ibraah kwamba siku mimi Harmonize sipo, Ibraah huwezi kusimama. Siku mimi Harmonize nikiwa na mambo mengi, Ibraah huwezi kujisimamia, huwezi kufanya vitu vyako na viende. Kwa hiyo hapa tunapaswa kumpongeza Harmonize. Kuna wasanii mimi nawafahamu wako kwenye lebo, ukiwatoa kwenye lebo zao ukawaweka pale, ukiwaambia pambaneni, utawaonea huruma.
Unaweza kuwataja?
Si wanajulikana? Lava Lava, Zuchu, Mbosso, wamezoea kuletewa. Yaani wale ni wanamuziki wazuri, wanaimba mashairi vizuri na wako vizuri na ni wanamuziki wazuri, lakini wamezoea kutafuniwa. Moja ya vitu ambavyo mimi namsifu Rayvanny pamoja na Harmonize ni kwamba wao tangu wakiwa WCB walijitengeneza maisha ya kutafuta. Kuna muda Harmonize alikuwa anatoa bajeti yake anashoot music. Anatoa bajeti yake anaenda Nigeria kwa bajeti yake. Si umeelewa? Yale yalikuwa ni maisha ambayo Harmonize anajaribu kujitutumua kwamba kesho naweza nikawa sipo hapa WCB, niweze kuishi, niweze kusurvive. Lakini kuna wasanii wako WCB na sio WCB, wako kwenye lebo nyingi tu, wale wakina Vanilla, sio wakina nani, wasanii wengi ambao kwenye lebo wengi, ukiwatoa ukiwaambia kaeni pale pambaneni, utawaonea huruma, hawawezi A wala B.
Sawa. Hebu tutarudi hapo. Mr. Pimbi, nataka nitofautishie Ibraah wa zamani na huyu Ibraah ambaye Harmonize anasema sasa nimekupa uhuru. Pengine huko nyuma nilikuwa sielewi game ilikuwa inaenda vipi kwa sababu nilikuwa sina uzoefu wa kufanya mambo. Ni elimu tu ambayo tunaipata mtaani na namna ambavyo tunatamani kuwashika mikono vijana wengine, so tunaamua kufanya, lakini tunakuwa hatuna ujuzi wa haya mambo. Lakini saizi Ibraah, huu ni mwaka wako. Ni Ibraah, milango iko wazi, fanya unachotaka. Ibraah huyu ambaye anazungumziwa na Harmonize kwamba yuko huru, milango iko wazi, afanye anachotaka, na Ibraah wa zamani, tofauti yao iko vipi?
Ibraah zamani alikuwa mfungwa. Ibraah huyu ni Ibraah ambaye yuko huru, ni Ibraah mpambanaji. Utofauti uko hapo. Kule alikuwa mfungwa kwa zamani. Ibraah huyu ni Ibraah ambaye yuko huru, ni Ibraah ambaye ndo Watanzania na wadau wa muziki walitamani kumuona. Ndo Ibraah huyu ambaye tunamuona sasa hizi.
Kwa hizi tetesi ambazo kwamba Harmonize anamtafutia design fulani hivi Ibraah kumtoa pale Konde Gang, so ni vitu ambavyo havina maana, ama mashabiki wanatakiwa wazingatie kwamba dalili ya mvua ni mawingu, au sio? Hata radi zikipiga pia kuna dalili fulani kwamba kuna mvua. Ukame ukitokea ni dalili kwamba mwakani hapo mazao hakuna, kutakuwa na njaa. So waamini kwamba hii ni dalili ya moja hapo kwamba Ibraah sasa treni limeshawaka moto, kwamba sasa kijana umekuwa nenda kajitafutie na wewe.
Watanzania ama mashabiki kwa ujumla ama Afrika, sijui tunataka tufanyiwe nini. Kuna muda watu walikuwa wanampigia kelele Harmonize kwamba hamwachii Ibraah, hampi promo Ibraah, anambania Ibraah. Leo hii Harmonize ameamua kumwachia huru Ibraah afanye mziki mzuri na anampa support ya kutosha. Leo hii tena watu wanaanza kuzungumza kwamba Harmonize anataka kumtoa Ibraah Konde Gang. Watanzania sijui tupewe kitu gani, sijui tufanyiwe kitu gani.
Au tupe gunia la chawa.
Kwa kweli. Maki hawa hawa ndio tulikuwa tunalalamika kwamba Harmonize hampi full support Ibraah. Harmonize anamfanya Ibraah kama houseboy wake, kwamba muziki wake umekuwa ni sehemu chache tofauti na vile ambavyo akiwa anamsindikiza sindikiza sehemu zingine kama chawa tu. Watu waliongea maneno mengi sana. Leo Ibraah kama mwanamuziki mzuri kwa sababu ya uhuru ambao Harmonize amempa, tunatengeneza tena maswali mengine.
Hebu Tuambie neno moja mashabiki ambao wamekuwa wakitamani labda Ibraah akajitafutie maisha sehemu nyingine tofauti na Konde Gang.
Acheni hicho kiherehere. Nyie mashabiki mnaofikiria Ibraah akatafuta maisha mengine nje ya Konde Gang, acheni fikra potofu hizo.
Sawa. Bana, tulikuwa na Mr. Pimbi, of course tulikuwa tunaichambua ile kauli ya Harmonize ambayo alizungumza kwamba so Ibraah huu ni mwaka wake, kwamba huu ni mwaka ambao Ibraah amefanya mambo mengi sana. Ama unaweza kusema kwamba Ibraah Chinga, huu ni mwaka wako, umefanya vitu vikubwa sana. So tuliona jinsi gani ambavyo Harmonize alikuwa ameappreciate kile kitu ambacho Ibraah amekifanya this time. So tulikuwa na Mr. Pimbi hapa tunapiga naye story. Mpaka wakati mwingine, umekuwa na mtazamo gani? Basi shuka kwenye comment section, drop comment yako.